Na mwanzoni mwa wiki hii Tanzania iliondoa marufuku yake kwa ndege za Kenya baada ya Kenya kuwajumuisha raia wa Tanzania katika orodha ya nchi ambazo wasafiri wake hawatalazimika kukaa karantini watakapowasili nchini humo. Ni tukio tu la hivi karibuni la mvutano kati ya nchi hizi mbili. Chanzo chake kikubwa ni misimamo tofauti kuhusu namna walivyoamua kudhibiti mlipuko wa virusi vya korona. Lakini hata kabla ya hapo, uhusiano baina ya nchi hizi mbili hasa miaka hivi karibuni umekuwa na mtikisiko. Mfano, mwaka 2017 Kenya ikapiga marufuku unga wa ngano na gesi ya kupikia kutoka Tanzania. Nayo Tanzania ikapiga marufuku sigara na maziwa kutoka Kenya. Pia kulitokea mvutano mwingine baada ya Tanzania kuteketeza vifaranga zaidi ya 6,000 kutoka Kenya kwa hofu ya kusambaza homa ya ndege. Je, haya ni matukio ya kawaida baina ya nchi majirani au tofauti hizi ni zaidi na inavyodhaniwa? Basi kujadili suala hili kwa undani tunaungana na Profesa Macharia Munene ambaye ni mhadhiri wa historia na uhusiano wa kimataifa kutoka chuo kikuu cha USIU nchini Kenya. Karibu sana Profesa. Chimbuko la tofauti kati ya nchi hizi mbili ni nini hasa?
Asante sana. Nchi hizi mbili zimekuwa na historia ya kutofautiana kwa njia nyingi kutoka enzi za Nyerere na Jomo Kenyatta. Kwa hivyo si ati ni kuna jambo geni zaidi. Vile kulifanyika hivi karibuni ni kutofautiana ni aje kunafaa ili kujikinga kutoka hili janga la corona, na nchi zote mbili zilienda tofauti. Tanzania haikuweka maana zaidi ati watu wafanye nini na kujifungia, na Kenya ikachukua mwelekeo mwingine. Basi hiyo mielekeo ikilinganishwa, unaona tofauti inakuwa kubwa. Nani amekosa, nani amefanya vizuri, nani yuko mbele, nani yuko nyuma, na kwa kule kutoaminiana
Kwa hiyo naam, Profesa, kwa hiyo Kenya sasa hivi kuachia raia wa Tanzania kuingia bila kuwekwa karantini ina maana gani kidiplomasia? Ina maana labda hatimaye Kenya inaamini kabisa Tanzania haina korona, sio?
ni ile hali ya heshima za nchi, na kuna wakati hufika unaamini nchi jirani au nchi nyingine ambayo mnahusiana nayo, unakubali utaratibu wao, heshima za nchi, na ukiangalia sana zimekubaliana, basi Watanzania wafungue kwao, nao Kenya ifungue kwake, ili ile heshima, mtu akitoka Tanzania ahudumiwe kama mtu kutoka nchi nyingine ambayo heshima ya nchi yao imekubaliwa. Navyo hivyo Wakenya wanaoenda huko Tanzania nao wapewe hiyo heshima ya nchi, wasije wakadhulumiwa ati kwa sababu wametoka Kenya au wametoka Tanzania. Sasa tunaona nchi mbili zinapeana heshima ati watu wao na vile wanavyofanya kazi wapunguze mizozo ambayo huleta madhara badala ya kuleta faida.
Naam.
Na hivi ni kuonyesha uhusiano unaendelea kuwa mzuri.
Naam, Profesa, hivi majuzi tu tulimwona Rais Magufuli wa Tanzania akitimiza ahadi ya kumzawadia Rais Kenyatta tausi takriban 100, na viongozi wote wawili wanasisitiza kwamba kuna undugu, lakini matamshi yanayotolewa na vitendo wanavyofanyana baada ya hapo kidogo iko sawa kweli, inakuwa na utofauti kidogo.
Tuseme kuna ubinafsi kidogo, na saa zingine huwa tofauti ya viongozi na nchi ambazo wanaongoza. Viongozi hasa hupenda kuonekana wakiwa pamoja, ni mandugu, wanasema sisi ni tuko na kazi moja, tumetoka nchi moja, ingawa tumegawanyika kidogo, ni kama familia hivi. Na vile familia hazikosi wakati mwingine walioko ndani kukosana kidogo. Hayo imekuwa ni mtindo wa Kenya na Tanzania, hasa tukiangazia ati nchi mbili zilikuwa na utawala wa kikoloni kutoka mataifa mawili ya Ulaya, Wajerumani na Waingereza. Na saa zingine tunajua Waingereza na Wajerumani hawasikizani sana, na yale mafunzo yao na mitindo yao mingine ilibakia hapo nyuma wakati ukoloni uliisha. Na saa zingine tunaona hayo mambo yakijionyesha.
Profesa, Naam, Profesa, samahani na kurejesha nyuma kidogo, maanake umesema uhusiano wa namna hiyo ulikuwepo tangu enzi za kina Nyerere na Kenyatta, na wao walikuwa wakipapurana namna hivi, maanake ilikuwa hivi au kwa namna tofauti?
Kulikuwa na tofauti. Wakati mmoja Kenya na Tanzania zilifunga mipaka, na kwa hao viongozi wawili uhusiano wao ulikuwa ukionekana ni mzuri pamoja, lakini huko chini kuna mambo ambayo yalikuwa yakifanyika ambayo ni ya kuhuzunisha. Wakati mmoja magazeti ya huko ya Tanzania na ya Kenya yakatoa matusi makali sana kwa Wakenya, wakasema Tanzania hawana chakula, ni watu ambao wanakaa ovyo ovyo, hawafanyi kazi, na Watanzania wakasema Wakenya ni watu ambao ni wa watu na nini, mabepari. Yao matusi ikafika wakati wakafunga mipaka, na hiyo basi ikawa ni kitu kimoja. Na kwa sababu ya kufunga mipaka ni kwa sababu walikuwa na mielekeo tofauti.
Naam.
Tanzania ilikuwa imechukulia sana ile ujamaa. Kenya haikuchukua huo ujamaa kwa njia kubwa, maana iliendelea kuwa katika mpango wa nchi za magharibi, capitalism, na haikuwa na haya kusema yenyewe ni capitalistic na mambo. Sasa ikiwa nchi mbili walikuwa na mienendo tofauti kwa mawazo, hata saa zingine kwa kuhusiana walikuwa wakikosana, maana anasema wewe una mbepari na wewe sijui nini.
Shukran. Naam.
Yalikuwa kwa wakati huo.
Shukran, shukran sana Profesa, shukran sana kwa maelezo hayo. Ni Profesa Macharia Munene ambaye ni mhadhiri wa historia na uhusiano wa kimataifa kutoka chuo kikuu cha USIU nchini Kenya.